So tunapiga turn up, si ndio? Lakini before that, I have a surprise for you guys. Mama yangu yupo, Mama Ndingo. Mama Ndingo, can you come over please? Can you come over please, Mama Ndingo? Can you come over please? Hii nyimbo ambayo naipiga turn up, mama yangu wakati nafanya mambo yangu kuchana chana aliniambia, mwanangu, una bezi moja zito sana ambalo babako alitumia kunitongozea ujue. Kwa hiyo inabidi ulitumie kuwaimbia watoto wa kike. Sasa achana crap kidogo, pia kuna muda uwaonyeshe watoto wa kike waimbie kwa hilo bezi lako. Na ngoma ya kwanza ambayo nilifanya ilikuwa ni Turn Up ambayo nimefanya na Mwana FA, and shout out to my brother Mwana FA ambaye ameongea since, and I respect that. Pia I want to give thanks and shout out to my mom, kwa mtu ambaye amekuwa akini inspire every day. Tupige sasa mama, mama.
Yeah.
Yeah. Huyu anaitwa Mama Ndingo, ni mama ambaye amelea vijana wengi sana ambao mpaka leo hii tunafanya vizuri, wakina Young Lunya, wakina Kombo, wakina Samuel Swag, wakina Moni, wakina mimi, wakina Babu wa Kitaa, my brother. Shout out to you too, my brother.
Oh good, my brother. What's up, Kidimbwi? Mambo vipi? Eh, bwana Babu wa Kitaa hapa all day. Leo bwana, I'm very happy to be here na tuko vizuri kabisa na mama yetu, lakini pia tuna family nzima imekuja hapa, sisters na nini na nini. Shout out kwa Country Boy. Mimi nimeshamaliza nafasi yangu ambayo nilitakiwa kuifanya. Nimemuinspire huyu kijana kuanza kufanya mziki kwa sababu alikuwa anatuona sisi tukiwa tunafanya mziki back in the days. So kwenye miaka yake 13 amefanya vizuri sana. Sina deni naye tena, naendelea tu kumtakia mema, afanye vizuri zaidi, lakini mama yake ndio ana zawadi kubwa sana atamletea leo. Hii ni surprise kutoka kwa Mama Mandingo. By the way, Mama Mandingo ndio mkali wa vidonda. Onyesha kidonda Mama Mandingo, binzari za kutosha. Shout out to you. Haya, sawa. Mama Mandingo, nataka tuongee kwa uchache maneno kwa mwanao. Kaanza kufanya mziki ukiwa unamuona na wewe umemsupport miaka yote hiyo, na mimi umejisupport, watoto wako dream zao huo unazisupport. Maneno machache mafupi, na nakuona umebeba kitu hapo, sijui kitu gani. Haya, talk to your son.
Halo. Kidimbwi vipi? Kidimbwi hamjambo Kidimbwi? Haya, asanteni sana, nashukuru. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kama mwanangu hapa amefikisha miaka 13 ya muziki wake, na mimi naweza kusupport akiwa mdogo sana. Na waomba wazazi wenzangu ambao wana watoto kama hawa wawasapoti, wasiwaachie wakaona ni wahuni, hapana. Basi mimi nashukuru sana Mungu, namwombea mwanangu aendelee vizuri, awapende wenzake na muziki wake uende juu zaidi. Mimi sina zawadi nyingine zaidi ya kumpa mkanda. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa mwanangu. Asante.
E bana, mama amekupa mkanda kwa sababu wewe ni champion. Huu mkanda umeandikwaje hapo? Umeandikwaje? Okay, 13. Umeandikwa miaka 13. Yaani umeandikwa 13, so that means hiyo ni miaka yake ambayo Country Wizzy amekuwa kwenye game. Safi sana mwanangu. Amekupa mkanda babako. Vipi mzee? Wewe ni champion. Eh bana, sister bibi, njoo. Njoo, leo quick, chap chap. Huyu hapa ni dada yetu, yeye ni mheshimiwa diwani wa viti maalum wilaya ya Kinondoni. Akitoka huyu na kuja mimi, alafu anakuja Country Wizzy. Leo quick kidogo chap chap, mheshimiwa diwani Rehema Mandingo.
Mziki oye! Hapa Kizimkazi oye! Country Boy oye!
Basi poa mama Ndengo, weka fanya anasa zako, mimi niache. Wewe weka mambo yako, mimi niache. Let's go, my nigga.
Namna gani? Shout out kwako Country Boy, Country Wizzy, Shaba mdogo wangu. Kwanza nashangaa miaka 13 imefika mara hii kwamba safari unaanza naiona na nafurahia kuwa mmoja wa watu waliokusapoti na kuamini kwenye kipaji chako toka mwanzoni kabisa, siku za awali kabisa, kwa sababu na kwanza nimeamini kwenye kipaji chako, lakini pia nikaamini kwenye work ethic yako, jinsi unavyojituma, unavyofanya kazi bila kuchoka, lakini pia na nidhamu yako kwenye kazi yako na kwa watu wote ambao wanakutana na wewe kwa namna moja ama nyingine, ikiwa kwenye kazi yako ama kwenye maisha ya kawaida. Na nilikuwa naona kwamba uko kwenye safari to stay, huendi mahali, ni kwamba hakuna kitu kitakachokutoa kwenye reli. Nafurahi kwamba miaka 13 baadaye, baada ya kuhangaika sana, imefika na leo unaweza kuchukua hatua stahiki kabisa za kuonyesha kwamba unakithamini na unataka kipaji chako kiache alama kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava. Mimi nikutakia kila la heri. Natamani ningekuwa na wewe leo tukajumuika pamoja, lakini na majukumu mengine, na mimi ni kuahidi tu sisi ambao tumepewa kazi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi yetu ya kwanza tunayofanya kwenu ni kuhakikisha hamkwami. Mkiwa na vipaji vya kutosha, mkafanya juhudi za kutosha, sisi hatutakuwa kikwazo. Tutahakikisha kila mahali mnapoweza kufika tunawasaidia, tunafanya safari yenu inakuwa rahisi na namna za kufika zinakuwa rafiki. Kwa hivyo mimi ni kupongeza wewe na timu yako nzima, management yako, watu wote wanaokuzunguka, ni kuahidi ushirikiano wa kutosha kutoka huku serikalini kama ambavyo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais kufanya, lakini kwa sababu pia wewe ni mdogo wetu na unafanya kazi nzuri inayostahili kulindwa. Big up sana na hongera sana kwa kutimiza miaka 13 kwenye game, na mimi bado nitaona mengi kutoka kwako kwenye sanaa yako. Big up sana, shout out kwako. Bless.
Okay? That's my favorite, right? Yeah. I respect you, my brother, wherever you are. I love you, my brother.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.